Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwenye hospitali zetu kumekuwa na watumishi wanaojitolea. Wizara imetoa mwongozo wa kuwalipa nusu mshahara kwa mapato ya ndani. Hata hivyo, hospitali zetu za mikoa, kanda na taifa zimeweza kuwalipa hadi 40% ya watumishi wote wanaojitolea mshahara kamili kwa kutumia mapato ya ndani. Mheshimiwa Spika, Wizara itashirikiana na Wizara ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ili kuona namna bora ya kuwapa kipaumbele kwenye ajira watumishi ambao wamekuwa wakijitolea kwenye vituo vya huduma za afya kuliko walioko nje wakisubiri ajira. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya watumishi wa afya nchi nzima ni 336,453. Waliopo ni 114,582 sawa na asilimia 34 tu. Pungufu ni 221,946. Je, upungufu huu ni mkubwa. Je, serikali haioni umuhimu wa kuajiri watumishi hawa ili kunusuru afya za Watanzania? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, serikali haioni umuhimu wa kutengeneza database ili kutambua wahudumu wote wanaojitolea ili wakati wa ajira waweze kupewa kipaumbele? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. La kwanza ni upungufu. Ni kweli tuna upungufu kwenye sekta ya afya unachangiwa na mambo mengi, lakini wakati mwingine tumeweka tunasema kwamba hospitali iwe na watumishi ya wilaya tumeweka idadi ya watumishi, ya mkoa tumeweka idadi ya watumishi, ya kanda tumeweka idadi ya watumishi, lakini unakuta kwa mfano hospitali unakuta ya Mawenzi wana watumishi 400, lakini unakwenda pale Mwananyamala ni hospitali wanaona watu 500 kwa siku. Lakini unaenda pale Mnazi Mmoja Dar es Salaam ambayo ni ya wilaya wana watumishi 170, wanaona watu 700 mpaka 800 kwa siku. Manake ni nini? Tukienda kwenye eneo la kuangalia ni watu wangapi hospitali husika inaona kwa siku, na tukaweza kupeleka watumishi kulingana na mzigo ulioko kwenye eneo, hata huo upungufu unaousema we haupo. Tulikwenda wilaya moja kule Shinyanga, wakasema wana upungufu hospitali ya wilaya. Nilipowauliza wakasema tuko 37. Ni kweli ukiwasikia hospitali ya wilaya wako 37 utasema kwamba ni wachache sana, lakini nikauliza mnaona wagonjwa wangapi kwa siku? Wakaniambia tunaona wagonjwa 13. Unaweza ukaona kwamba kuna umuhimu wa kufikiria. Hiyo ni moja. Lakini ya pili ni kwa hiyo linatakiwa lifanyiwe kazi kuangalia hali halisia na kupeleka watumishi kulingana na mzigo. Hilo ni moja. Lakini la pili, hilo la kuweka database ndio nilichokisema hapa, tutashirikiana na wenzetu wa utumishi kuona namna nzuri tutakayofanya na kuweka database kama ulivyoshauri, ili tuweze kuwatambua wakati wa ajira wapewe kipaumbele. Hilo ni wazo zuri sana, tunalichukua, tunakupongeza Mheshimiwa Mbunge.